Black Stars mapema leo hii wametoa taarifa kuhusiana na wachezaji wake wawili kuwasimamisha, na mmojawapo ni Khalid Aucho ambaye ni nahodha wa timu hiyo, raia wa Uganda, lakini kubwa zaidi ambacho yeye kitamfanya awe nje ni kutokana na utovu wa nidhamu pamoja na utoro kazini, hivyo atasimamishwa kwa miezi 3. Lakini pia golikipa wao raia wa Nigeria si mwingine ni Amas Obasogie ambaye yeye pia atakaa nje kwa kipindi hicho hicho cha miezi 3 kupisha uchunguzi wa upangaji matokeo. Bwana, umesikia kile ambacho Singida Black Stars wamekitoa leo hii?
Professional players, ukiacha hivyo some of experienced players wanakumbana na matukio kama haya. Kwanza ni aibu kubwa binafsi na items hivyo ni aibu. Wachezaji ama mchezaji kama Khalid Aucho ambaye kimsingi amekuwa na heshima kubwa hapa nchini Tanzania. Ukiacha heshima kubwa hapa nchini Tanzania, amekuwa na heshima kubwa pia nchini kwake kwa maana ya Uganda. Lakini pia ukiacha hivyo ni nahodha wa timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Sasa unakuwa nahodha wa timu kubwa kama Uganda The Cranes, lakini ukiacha hivyo heshima kubwa ambayo amepewa hapa nchini Tanzania, lakini ukiacha hivyo amepewa heshima pia na timu kubwa hapa nchini Tanzania kwa maana Young Africans wamempatia heshima kwamba ni mchezaji wao miongoni mwa wachezaji wao ambao watakumbuka kwa heshima kubwa. Anakuja kufanya jambo la kitoto, jambo ambalo kimsingi linakwenda kuchafua vile vyote vizuri ambavyo labda amewahi kuvifanya. Kwa umri wake unaweza ukasema kwamba yes, labda anafanya hivi kwa kuwa hana cha kupoteza, kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari katika tasnia hii ya soka hakuna sehemu yoyote ambayo unaweza ukakaa ukasema unamdai. Ameshacheza vilabu kadhaa na sasa hivi kama ni nyakati tu yeye kula pension. Yes, ukiangalia kwa umri ambao yuko nao na ukijaribu kuangalia na tukio ambalo alifanya, jibu sahihi unaweza kusema kwa ni mchezaji ambaye tayari labda ameshakata tamaa na mchezo huu wa mpira wa miguu na hana malengo nayo kufika pale popote pale ambapo unaweza kusema kwamba yes, kwa mchezaji kama huyu alipaswa labda kuzingatia 1 2 3 ili mradi aweze kufika sehemu fulani. Kwa kwangu mimi nadhani hii ni aibu kubwa hususan kwa Khalid Aucho ambaye kimsingi amekuwa na heshima kubwa na watu wengi hawakutegemea kumuona akifanya tukio kama hili ambalo kimsingi bora kama huhitaji ama hutaki kuchezea timu, bora uweke mapema, uweke bayana, bwana mimi kuna 1 2 3 kwa sasa hapana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, ungefuata protocol namna ambavyo zinasema, maisha mengine yaendelee, kwa sababu mpira sio adui, mpira sio vita. Kwa sababu ukisema miezi mitatu tayari ina maana mkataba wake utakuwa ushamalizika ukingoni, kwa sababu ndio itakuwa mpaka msimu ujao, kwa maana msimu unaisha sasa, msimu unaisha, Khalid Aucho si mkataba wake unaisha mwishoni mwa huu msimu. Kwa hiyo utagundua kwamba Na wewe miezi mitatu.
Na kwa nini iwe miezi 3?
Kwa hiyo unajua sasa tunamsimamisha ndo aturudi tena. Yaani hapo Singida wameamua kumtoa mazima kama akumfukuzaye kwa mbili toka.
Kuzae kwa mbito.
Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni jambo baya na ni jambo ambalo linapaswa kukemewa kwa kiasi kikubwa, na halipaswi pia kufurahiwa wala halipaswi pia kuonekana, hususan kwa wachezaji ambao tunawaleta hapa nchini Tanzania. Miongoni mwa kazi kubwa, miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo tunavitegemea kuviona kutoka kwao ni ile discipline yao na namna ambayo tumekuwa tukiishi kwa kuamini kwamba wao wenzetu wanakuwa bora zaidi yetu sisi.
Mimi nimeshtuka sana kumsikia golikipa namba 1 wa kikosi cha Singida Black Stars. Ya Aucho ni sawa utovu wa nidhamu na utoro, lakini swala la upangaji wa matokeo ni kubwa sana. Hii match fixing inaweza kapelekea moja kwa moja kuondoshwa kwenye hiyo timu, lakini pia kufungiwa katika karia yako ya soka. Golikipa kama huyu ambaye ni namba 2 pale nchini Nigeria, lakini pia anatumika katika michuano mbalimbali ya qualify za World Cup akiwa namba 2, namba 1 akiwa na Nwabali, lakini pia ukiachana na hapo hata katika michuano ya AFCON alikuwa pia katika kikosi cha Super Eagles. Hii moja kwa moja uone kama inaenda kuwa karia yake na ikibainika kweli kwamba ametumika moja kwa moja na ameshiriki katika upangaji wa matokeo.
Hiyo ni mbaya kwa karia ya mchezaji, lakini pia ni mbaya kwa timu, lakini pia ni mbaya katika maisha yake ya soka kwa ujumla wake. Ukiangalia namna scenario ilivyo, kama kweli Singida Black Stars watabaini kupata huo ushahidi wa moja kwa moja, lakini mpaka wanaamua kumsimamisha, na maana tayari wana huo ushahidi. Kwa maana miezi mitatu, kama kweli amekuwa na hizo tabia za kuuza michezo, sasa hiyo ni hatari.
Na yeye amekula rungu la miezi 3.
Kwa baada sasa ukishakuwa ni mchezaji wa design kama hiyo, hakuna klabu ambayo inaweza ikakuamini sasa, kwa sababu miongoni mwa maeneo very sensitive ni eneo la goalkeeper, mlinda mlango, na ndio maana ukifuatilia historia ya mchezo wa mpira wa miguu, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wanakutana na hizo mbanga za kurubuniwa ili waweze kuuza mechi, Kwa kiasi kikubwa ni walinda mlango, sababu mlinda mlango yeye ndo mwenye mamlaka yoyote, akiamua muda wote anaweza akasema kibanda, anaweza akasababisha penalty, anaweza akajifanya mpira hajauona, anaweza akadaka akaputia ndani, yani vyovyote vile anaweza akafanya, sababu yeye ni mtu ambaye akisema ha, mpira upo kwenye neti. Kwa hiyo utagundua kwamba ni mchezaji ambaye anaangaliwa sana. Sasa kama ana hiyo tabia ya kuuza michezo, basi timu nyingi zitakuwa zinaogopa, kwa sababu wanaamini kwamba tutamsajili huyu mchezaji tukiwa naye, kama mtu akija na kibunda kikubwa basi ipo lazi kuuza mchezo, kitu ambacho hakuna timu yoyote ambayo inaweza kukubali kufanya hilo swala. Kwa hiyo mimi binafsi naamini hiyo ni aibu kubwa na inapaswa kukemea, na kama kuna adhabu kali inapaswa kuchukuliwa kwa kiasi kikubwa, na sio kwenye shirikisho tu la mpira wa miguu hapa, lakini pia FIFA kwa ujumla wake, kwa sababu sio mambo ambayo hata FIFA wenyewe wanayafagilia na kuyapenda ya.
Katika kumalizia hiki ambacho wamekifanya Singida Black Stars, wako sahihi kwa asilimia ngapi kuhusiana na kuwasimamisha wachezaji wake Khalid Aucho pamoja na Amos Obasogie miezi mitatu mitatu kila moja? Yani hapo ndio goodbye, tukutane tena for the next season, kwa sababu ligi itataka kumalizika mapema, kwa sababu mwezi wa sita kuna michuano ya World Cup, na ukiambiwa miezi mitatu na sasa tuko katika mwezi wa pili ukingoni, na maana hiyo ngoma tukutane tena msimu unaofuata.
Nadhani Singida wameamua sasa kuwatoa madhima, kuwatoa moja kwa moja wachezaji wake, kwa sababu miezi mitatu ina maana ni wachezaji ambao tayari kwa mikataba yao itakuwa tayari imeshafika ukingoni. Lakini pia natamani kuona labda kuna adhabu nyingine yoyote kama kukatwa kiasi fulani cha fedha, lakini ama kuna 1 2 3, ama hiyo adhabu inaambatana na nini? Inaambatana ni adhabu ambayo tayari tena mkataba wao imevunjika, hamna malipo, ama kuna malipo yote, ama kuna fidia anapaswa kulipa klabu. Mfano wewe kama ni itabainika kwamba ni mchezaji ambaye ulikuwa unauza mchezo na kuna michezo ambayo kama kuna michezo ambayo ulifanikiwa kuuza na timu ikafaidika, timu moja ikafaidika, ina maana kwamba kuna namna fulani umeirusisha timu. Hatujui aliuza michezo gani ya ligi kuu soka Tanzania bara, ama aliuza michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika. What if kwamba kama asingeuza labda michezo ambayo inasadikika ameuza, Singida wangepata matokeo leo hiyo, wangekuwa katika nafasi ngapi? Mpaka sasa hivi wameshakusanya alama ngapi? Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni jambo ambalo ni baya, na Singida wametumia maamuzi mazuri kuwasimamisha, kwa sababu ni wachezaji ambao tayari wameonyesha hawataki tena kucheza ndani ya kikosi hiko cha Singida. Mfano, mtu ambaye hataki kuja kazini, inamaanisha nini? Hataki tena kufanya kazi kwenye hiyo taasisi utoro, kwa maana ya Khalid Aucho. Lakini ukija kwa mlinda mlango utagundua kwamba anauza mechi. Kwa maana anauza mechi kwamba ni mchezaji ambaye haitaki mema nini klabu.
Au mshahara unaopewa pale umtoshi.
Siamini kama humtoshi, kama humtoshi kwa nini alikubali kusaini mkataba kama mshahara humtoshi? Kwa hiyo mtu kwenye swali kama hilo huwezi kusema mshahara humtoshi afu mkataba umekubali kusaini. Kwa nini usiache kusaini ukaenda kusajiliwa sehemu nyingine? Kwa hiyo mimi nadhani ni swala ambalo kimsingi limenisikitisha, na Singida Black Star walikuwa ndani ya muda kufanya haya maamuzi.
Shukrani sana Funga Meza.
Asante sana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.